Ama masi. Kosa.
Aeka
Shike tu hivyo, ishike the other side.
Haya, sawa, tuendelee.
Watu sawa.
Kiasi haitashika. Saidia hapa. Kaeke hapa.
Anakia kubadilisha.
Haya, maswali.
Nini imeweza kutendeka leo?
First of all, this is the sad day for journalists, not for Pastor Mwai. Analeta plain clothes, you cannot pass that road. Ukiwa na kamera, wanachukua kamera, wana delete everything. First of all, wame delete everything in my phone, in my memory card. Wamevunja kamera yangu lens moja. So I'm asking President Ruto, this is what you order your people to do. This is very wrong. To a plain clothes police to do this for journalists. Yeah, swali.
Hapo tumeweza kuongea na mwana Citizen, mwanahabari wa Citizen pale, na ambaye ameweza kusema kuwa ameweza kunyang'anywa kamera pale, na mpaka sasa hivi hawajamrudishia kamera na waweza kudelete zile video alikuwa amechukua. Do you think IPOA wamelala kwa kazi yao? Kwa sababu serikali, polisi wanafaa kuruhusiwa kufanya kazi yao na wana media tunafaa kuruhusiwa kufanya kazi yetu.
What I can say, even IPOA, hizi kesi zikienda mbele huwa zinaisha tu. Hizi cases tumehad cases mingi kwa maandamano, journalist wanapigwa, but hizi cases huwa zinaishia. Hakuna tujaisikia mtu mmoja amekuwa compensated about this incident. Up to now hakuna mtu mwenye mwaisikia amekuwa compensated about this incident. Yeah, tunasikia story inaenda hivi. The last maandamano, one of the journalists from Nakuru alikuwa hit with the police on camera. Up to now, the same same police is walking free. So, which country are we?
Maybe Bishop, hii ni kanisa, na kama bishop maybe anafaa kuwajibika kukua, kwa sababu kama ana preach the true gospel anafaa kusimama na ile maybe utu na maybe kuungana na Wakenya ama maybe kuungana pia na wale polisi. Do you think itakuwa wise for him maybe to release the CCTV footage so that maybe the culprit ama wale polisi wameweza kufanya against what they are supposed to be doing, maybe waweze kukuwa held capable ama held nini?
About CCTV, sijui kama unaweza ona CCTV ziko hapa, but you don't know whether they are recording. Siku ziko zina record. So kwa CCTV tutoe, but these clips zenye zina circulate online, journalist wakipigwa. Saizi nimeachilia clip yangu, kuna there's a woman amenitumia clip nikipigwa, sikuwa najua ana record. Yeah. Then nikikuja kuitisha my memory card, wanasema hawana. Na the clip inaonyesha this police anatoa memory card kwa my camera, ana delete everything, then ananipiga. So now I'm asking, this is justice?
Okay, sawa.
I have another issue. Yenye nimeweza kufanyiwa pale. Kidogo. Guys, tunapoendelea hapa kidogo, mnaona vile journalists wanaweza kufanyiwa katika hii sehemu. Kolo.
Wakanikujia. Wamenitandika, wameninyang'anya kila kitu kwa kamera na wamechukua, wamebaki na hiyo kamera. Wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Na sikuwa hata natumia simu.
Uliwaambia nini maneno?
Wanaambia vizuri sana. Pia ndio hii badge niko nayo. Wanaijua vizuri sana. Mwenye macho ambiwe angalie.
By the way, mishandling very bad.
Wamekupiga? Wamenipiga ni GSU officers.
Twende hapa.
Yes, they manhandled.
Kuja, kuja, kuja hapa.
He has been, it is
Kuja, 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 simama hapa, simama hapa tena.
Angalia kamera.
Angalia, angalia kamera.
Jina.
Kwa majina naitwa Jackson Kitambi Mugazia, na sijapenda hiki kitendo cha mwanamedia venye amemishandoliwa, amemanhandoliwa na watu wa GSU. It is very bad. They have even spoiled the properties, even the flash disk, the camera ni kama imevunjika. Wamemvurutanisha hata wange arresting has an order. Una arrest mtu ukiwa sober, sio kama umekunywa pombe, na hata walikuwa wananuka pombe. Wamevunja kamera zake, wanamweka hata wanamuitisha pesa, na akiwa huko wanamuitisha pesa bado. That's bad. Na hata vitu zake hawajamrudishia na ako hapa. Mnafaa mfuatilie, we must condemn that.
Umejionea?
Yeah, nimeona. It's bad. Sasa kama yeye anafanyiwa hivyo na wewe pia ni mwanamedia, what will happen to you?
It is bad. We have to come against this activism ya kutesa mpaka hata kudhulumu media, and media is our voice. This media is what can only help us. Is coming here to ship us. Anataka kutupea kazi kwenda Qatar hapa, anatupeleka Middle East kwa slavery. Pastor amelipwa, tuandikishe majina hapa twende Middle East. Sasa wakati sisi tumekuja tuandikishe hiyo kwenda hiyo kazi, ndio wanafukuza media na kupiga watu media yetu.
Ni nani? Hii ni nani?
Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika sehemu hii. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika sehemu hii hapa Roysambu, jinsi mnavyotazama hapa. Wanahabari wamekuwa wakidhulumiwa, na hata mwanahabari mmoja wa TV ya Citizen ameweza kudhulumiwa na hata kamera yake ikaweza kuharibiwa na akanyang'anywa, na wakafuta kila kitu ambacho kilikuwa pale kwenye kamera na hata kwenye simu yake. Na kwa hivyo watu wameweza kucondemn hii action ambayo imeweza kufanyika mahali hapa, and therefore they are urging president hii hali ambayo inaendelea hapa iweze kufika mwisho, na ya kwamba mwanahabari hafai kuguzwa hata kidogo, kwa sababu media ndio inakuanga voice ya kila mwananchi. Na kwa hivyo wakazi ama watu wote ambao katika sehemu hii wanasema ya kwamba hatua hii iweze kuchukuliwa ama hili jambo ambalo linaweza kufanyika katika sehemu hii liweze kuchukuliwa hatua, na wale maafisa wa polisi ama GSU ambao wameweza kutenda hili jambo waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu si haki kumdhulumu mwanahabari. Na kwanza kusema ukweli, huyu ni mwana Citizen na pia ako mpaka na kile kitambulisho cha kazi, mbona wasiweze kumhandle kwa njia ambayo inafaa na kumweka katika ile area ambayo inafaa? Kwa hivyo jambo hili limeweza kukua ni la kusikitisha kabisa, na tunapoendelea kuwapatia habari vile mambo yanapoendelea kuwa hapa katikati ya area hii ya Roysambu, tunaomba tu ya kwamba mzidi kufuatilia, nasi tutazidi kuendelea kuwaletea mambo ambayo katika sehemu hii. Kwa majina naitwa DMK Favored. Kuna mmoja ambaye anangependa kuzungumza pamoja nanyi akamwambia vile labda anaona vile hali ilivyo katika sehemu hii. Namna gani?
Na niko salama DMK.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Tul Tul kutoka hapa Roysambu. Mimi ni mfanyikazi wa biashara hapa Roysambu. Tumekuwa hapa meanwhile tumekuwa hapa muda mrefu, president anakuja, wanatuongelesha, wanatuahidi zile zinafaa watufanyie, lakini hatuoni kwa matendo. Ila wale tuseme kama hao wahubiri wa kufanyia kazi ya Mungu, kwa mara mingi wapigangi kura ama wachaguangi viongozi wa nchi, hao wanapigania uongozi wa mbinguni. Lakini haswa tukiangalia sasa hii wale viongozi tumechagua kama sisi wananchi hatuhudumiwi kama wenye walichagua viongozi, ila wenye wakuchagua viongozi ndio viongozi wanahudumiwa, wanakamilisha ahadi kwa wenye hawakuwapigia kura.
Okay, sasa kulingana na hili jambo ambalo tuko nalo hapa ambalo ni la Occupy Jesus Winner Ministry. Gen Z, wewe mwenyewe umeona vile wamesema, wewe una maoni gani kuhusu hilo? Kwa sababu hapo ndio kuna shida kubwa.
Kwa hii maneno ya Gen Z mimi ninaunga mkono kwa 100%, sababu ukiangalia ukweli au maGen Z ni mayouth wenye wamekosa kazi, hawana ajira, wanalia, wengi wao wanateseka, wengi wao wamekosa school fee, wengi wao wanalazwa hospitali hawana madawa na madaktari pia wanagoma. Sasa kwa shida yenye iko, serikali yaongozi mtu mmoja. Tuseme kama wewe ni mzazi uko na watoto 10, alafu unapendelea mtoto mmoja, unampea zawadi, alafu bado unamuahidi utamuongeza zingine 100 na hao wengine 9 hawajapata hata kitu. Unafikiria utakaa nao aje kwa familia hiyo? Kwa mfano tu. Sasa kama huyu serikali wetu Ruto tulimchagua, ako na wananchi zaidi ya milioni 45, hawezi penda tu kanisa moja, juu pia kanisa ni mingi hapa nchini. Angalia tu venye anaweza gawa hizi mali zake, ama kama ni mali za umma agawe kwa kila kanisa, aseme si ati hii kanisa mimi sioni kenye melaka. But otherwise ukiangalia pale paningine hapo nyuma kando ya TRM hapo kwa kambi ya jeshi wameanza kujenga affordable housing. Amepatia huyu pastor tena moja eka 5 ya kujenga tena kanisa, ila si ati mali yako amekosa nafasi, ako na nafasi na washirika wake wanakuanga na wanaridhika na hiyo nafasi.
Asante sana ndugu yangu kwa maoni na nashukuru sana. Na watazamaji, nafikiria mmeweza kuona vile jambo ya mambo yalivyo katika sehemu hii, na maoni ni mbalimbali na pia tofauti kulingana na vile hali ilivyo. Nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka katika kiingilio ama gate ya Jesus Winner Ministry. Kuja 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 kuja. Tukapata kusonga mpaka katika ile sehemu ambayo mambo yalivyo. Hello. Songeni tu pamoja nami nikaweza kuonyesha vile hali ilivyo katika sehemu hii, mkajue vile mambo yalivyo hapa Jesus Winner Ministry. Na nashukuru sana kwa wenye mmekuwa mkifuatilia haya mambo yote, na ninge wangu aweze azidi kuonyesha vile hali ilivyo hapa, vile mambo yanaendelea kukua katika sehemu hii. Kwa wale wote ambao tunaendelea kutazama hali ilivyo katika sehemu hii. Sisi
Tumetoka kwa kanisa, tumetoka kuomba, kwa sababu tunaamini prophet wetu Mwai. Na naomba Wakenya wacha tuamini mambo ya Mungu. Nataka kila mtu ana uwezo ya kutoa. President alitoa 20, mimi nitatoa 5. Kwanza nikipewa kama mimi ninatoa 100.
Lakini wamenyang'anya watu wa media kamera na kudelete kazi yetu.
Hapana, wanafaa wawape. Hapana, uko na freedom ya kuchukua. Yule amechukua kamera ya wanahabari awarudizie. Na mnafaa kumaki ni nani? Hiyo siwezi kubali. Wako wapi? Nani ako naye? Nani? Ah, huyu. Huyu ni ndugu yangu. Huyu anawapea saa hii. Iko wapi? Ni kamera gani? Nani kamera yake? Wewe kamera yenu ndio tuweze kueneza injili. Hata nyinyi mnajua. Kwa hivyo mtaendelea pewe kamera yake, na kama hata pewa si uko na namba yangu. Na wewe uko na namba yangu. Sisi hapa tunataka amani. Na amani ni tukae pamoja ndio tuweze kujenga nchi yetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Lakini Muhesh,
nani amechukua kamera yenu? Nataka kuniambie ni nani?
Hata maafisa anajua, hata kujifanya juu hapo anajua.
Watupatie kadi.
Ni kamera.
Kamera. Wamechukua kadi.
Tafuta kumpiga vita.
Lakini kuchukua kamera na kudhulumu watu hapana. Lakini vile nimesikia prophet anafurahia mkiwa kwa kazi na yeye. Asanteni, Mungu awabariki.
Watazamaji, jinsi mnavyoona, kolo huko. Achana mimi kwanza, huko tu ndani. Nataka kuona. Ndio huyo ameenda, huyo ni bishop ametoka ameenda. Huyo ndo bishop ameweza kutoka na ameenda, amekataa kusalimia watu na kuzungumza na watu vile mambo yalivyo hapa katika sehemu hii. Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika area hii jinsi mnavyoona.
Huyu anajua mahali kadi yangu imeenda. Huyu anajua mahali kadi yangu imeenda. Huyu anajua mahali kadi yangu imeenda.
Kwa amani bwana. Hapa ni kanisani bwana. Peana kadi kwa amani. Wewe ni mshirika wa Mungu. Kama
wewe unajua mtu amechukua kadi yangu wewe.
Heshima yako inavunjika. Toa kadi.
Wewe unajua mtu amechukua kadi yangu.
Kadi bwana. Sasa hii kitu unayo.
Ndio
Huyu
Rudisha kadi. Kadi unapeleka wapi?
Kila mtu ako kazi bwana. Hakuna haja kuongea vibaya.
Hakuna mtu anaropokwa buda, hakuna mtu anaropokwa dadi.
Unajua ni uchungu sana mwanahabari anaponyang'anywa vitu zake na ako kazini mwake. Alafu unasemaje mtu anaropokwa hapa? We have our own right bana. Tuko na right yetu.
And I have the video of the photos of those policemen. I will expose them. Mimi kwa nini nimepigwa? Hiyo ilisotiwa. Mimi nimepigwa, yeye ilisotiwa. Iko na video yake. Na I can show you. This is the police mwenye amenipiga. This is the police mwenye amenipiga. Na and I expose.
Share kwa media. Share kwa media.
Hatua.
Make sure you share that video.
Hao ndio polisi wenye wamenipiga. Alifikiria tujawa record. We have the photos. Yeah, that's we have all the groups in Kenya.
Tumia sisi ya kitu. Hata ungekuwa ushaweka
Kuja. Kidogo. Kidogo bro, kidogo bro. Kidogo bro. Kidogo.
Na kikubwa ambacho kimeleta shida ni kwamba nilikuwa napiga picha GSU walikuwa wanapigana kiroho gani. So nikipiga hizo shots, maaskari wawili wakanikujia, wakaniingiza hapa ndani, wamenitandika, wameninyang'anya kamera, flash disk, na kamera nimerudishiwa bila disk ndani yake, SD card. Yeah.
Huyo wa polisi umemjua ni nani?
Sijui walikuwa wengi kadhaa. Ile tunaweza jua wao, CCTV ziko kwa hii kanisa. Zikitolewa CCTV wote watajulikana ni kina nani. Nimeshika tu mtu mmoja wa kanisa ambaye alikuwa anawasupport. Yeah.
Kamera imerudishiwa?
Kamera nimerudishiwa.
Na imeharibiwa ama
Haijaharibiwa, ni kadi imetolewa. Yeah.
Na kuna vitu ulikuwa umerekodi na hiyo?
Nimesha rekodi vitu ndani hapa, material like 30 minutes nimekuwa nikirekodi hapa hivi. Yeah.
So ombi lako ni gani?
Mimi nataka kadi yangu irudishwe na wale ambao wamehusika kwa hii kitendo kupiga mwanahabari. Mwanahabari anafanya kazi yake, kwa nini mpige mwanahabari? Kila mtu ako kazini hapa, tuheshimiane, kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Kwa hiyo haki inafaa itendeke. Kama maafisa ambao wamehusika na watajulikana tu iwapo CCTV itafunguliwa ya hii kanisa, maana yake imeonyesha wazi ni kina nani pale, tutajua ukweli. Yeah.
Hii mara ya kwanza polisi nini kuhangaisha wanahabari ama?
Si mara ya kwanza, naambiwa hapa asubuhi pia kuna mwanahabari mwingine pia amenyang'anywa kamera wakadelete kadi yake. Sio kitu ya kwanza, si kitu geni hapa. Hususan leo hii sio kitu geni, mimi ni wa pili sasa hapa ilikuwa athirika. Yeah.
Sawa sawa, thank you. Haya.
Mimi kwa upande wangu kuna kitu ningependa kusema hapa kidogo. Naitwa DMK Favored, na kusema ukweli, polisi wamekuwa so harassing kabisa, kwa sababu pia mimi kibinafsi wakati niliweza kufika katika sehemu hii niliwapata wakiwa katika area hii, na kusema ukweli mmoja wao aliweza kuniharass, na wakati nilimwonyesha mpaka kitambulisho ya kazi, ikakuwa like ni kama amesharudi chini, lakini sasa akaanza kunitisha nini, kunitisha pesa ya kwamba nikapatia hongo. Kwa hivyo mimi kitu ningependa kusema ni ya kwamba serikali wako hapa kwa protect wananchi, lakini hawako hapa kuweza kuharass wananchi. Mtu mwingine ambaye anafaa kupewa heshima yake ni mwanahabari. Mimi siwezi kuja kucover what is happening at this place, alafu nakuwa harassed na ni haki yangu kufanya hii kazi. Kwa hivyo hili jambo ningependa lichukuliwe hatua na president popote ambapo ulipo. If you are listening to us, hii habari iweze kukufikia ya kwamba tunakashifu hili jambo ambalo limeweza kufanyika katika sehemu hii ya hapa Roysambu katika Jesus Winner Ministry. Kwa hivyo kama sisi kama wanahabari tunataka haki yetu, mwanahabari aheshimiwe na awache afanye kazi yake kama mtu yule mwingine, kwa sababu hata askari mwenyewe ako kazini mwake, mbona akuje adhulumu yule mtu mwingine ambaye ako kazini mwake? Ni jambo ambalo linafaa litiliwe maanani na liangaliwe kabisa. Asanteni. Thank you, thank you so much, thank you so much, thank you so much, thank you so much guys. I think hivyo ndivyo hali ilivyo katika sehemu hii, watazamaji. Ni kama umeona.
So hivyo ndivyo hali ilivyo, watazamaji, jinsi mnavyoona hapa chini ground iko hivyo. Huku wanahabari wamekuwa wanadhulumiwa kwa njia ambayo ni kubwa zaidi, na kusema ukweli, wengine wameweza kunyang'anywa mpaka kamera zao, mpaka unapata ya kwamba mtu anafanya kazi yake lakini vifaa zake zinakuja zinachukuliwa, na kwamba hata hizi vitu zinapochukuliwa hapa zinachukuliwa na mwenye hizo vifaa ako na barua za kufanya hiyo kazi. Sioni kama ni jambo ambalo ni nzuri mwanahabari kudhulumiwa na hata kuweza kunyang'anywa mpaka vifaa za kazi, na ile hali huyu mtu anafanya kazi yake kama kawaida. Wanapolisi, tunakashifu hili jambo, kashifu hili jambo ya kwamba it is our own right, it is our own right as media kuweza kufanya kazi yetu na kutembea katika kila sehemu ambayo inafaa tutembee. Kwa hivyo hili jambo tunalikashifu na tunasema si vizuri hata kidogo kwa haya yote ambayo yameweza kufanyika katika sehemu hii. Tunapoendelea watazamaji kuwaonyesha vile hali inavyoendelea katika sehemu hii ya hapa Roysambu, ningependa wewe kama mtazamaji unapotuona sure umeweza kusubscribe YouTube channel na pia make sure you like our video, kwa sababu this is the only channel that news at the right time and the right news. Kwa hivyo msikae mbali. Cameraman wangu ningependa songe pande hii tuweze tukaonyesha mambo mengine pia kwa ground vile inavyoendelea huko pia. Huu mlango wenye mnaona hapa huku ndio Jesus Winner Ministry, jinsi mnavyoona, hii ndio gate yake. Hii ndio gate yake. Hii ndio gate yake. Najua kuna watu wengi sana katika sehemu hii, lakini wanaogopa kwa sababu ya vile labda security ilivyo katika sehemu hii, lakini sisi tunasema ya kwamba hatubagui kwa sababu hii ndio kazi ambayo tumekuja kufanya hapa, and we must cover everything on the ground, na kwa hivyo kutupatia heshima zetu hapa katika sehemu hii, kwa sababu hii ni kazi kama kazi ile nyingine. Wanapolisi ambao walikuwa wanafanya haya maneno, wengi wao wameshajulikana kwa sababu already faces zao zimeshajulikana pale, na kwa hivyo najua kimefanyika kukiwa kumejificha, na pia najua kwamba katika hii area bado kuna CCTV whereby they are all going to put everything so that iweze kujulikana ni mtu mgani ambaye aliweza kumharibia mwanahabari vitu zake na mali yake pale hivyo. Kwa hivyo katika sehemu hii, na msikae mbali, tuendelee kukua sure umesubscribe hapo kwenye YouTube channel tunapoendelea kuzungumza hapa. Naitwa pale. Ilikuwa 4, ilikuwa 4.2. Iko sawa. Turudi pale, turudi pale. Nataka hata nataka. Kapitishe vizuri. Nataka tufanye hivi. Twende pale juu.
Nakwambia ni kwa nini? Wananisumbua. Kaloni.
Unaona vizuri wakikuuliza mwalimu. Alafu anasema amuuliza alikuwa ametoa saa ngapi?
Can you share that clip, please? Hiyo clip inaweza kuwa nzuri sana.
Walisema ni Asha wa church.
Ni acha.
Hawezi kubali. Mimi what you
Ati si wao, alafu kidogo ameenda
Hii watarudisha.
Hiyo
Hii watarudisha.
Mtazamaji, hizi unavyoona
Walinyang'anywa bunduki sijui ni wapi huko watu hawakulala.
Shida ni yenye iko huko kwa nini huko?
And if there is a problem, there is communication. Hakuna language barrier. Na approach tunamwambia
Hii the second time, hii siwezi kubali.
Hivyo ndivyo hali ilivyo guys, hivyo ndivyo hali ilivyo pale kwenye ground unapoona pale security iko very tight, na mwanahabari ameweza kunyang'anywa memory card yake, ndivyo wameweza kurejesha kamera, lakini memory card wameweza kukatalia, na ni jambo ambalo tunataka tupate kulifuatilia pale mpaka aweze kurejeshewa memory card yake pale, kwa sababu ndio imeweza kushikilia kila kitu pale, na habari zote ambazo zimekuwa zikitendeka pale ziko katika hiyo memory card pale. Kwa hivyo tunapoendelea kupiga kambi katika sehemu hili, bado tunataka kujua ukweli ama mbivu na mbichi ya kwamba ni jambo gani ambalo linaendelea katika sehemu hii. Kwa hivyo kae tu hapa pamoja nasi, kwa sababu tunazidi kuwaletea habari motomoto ya vile hali inavyoendelea katika sehemu hii.
Na mtu mwenye anajifanya hivi ni mtu mwenye gava imemkandamiza hata hana life.
Kabisa kabisa, mtu amefinyiliwa na bado ndio anakuja kuleta ujinga.
Umeipata? Umenitumia?
Chukua namba yangu 079.
Bado zijaingia, zimekataa. Gabi, songe nalo pale juu. Njoo. Huku pale. Pale mambo iko chonjo.
Kabisa.
Mambo iko chonjo, lakini oi, hilo jambo ambalo umefanya hapo si nzuri hata kidogo.
But wameshaharibu kila kitu bana.
Memory wamekwambia memory card.
Hebu niambie, hebu
Eh? Hebu niambie, tutakuwa tunafanya aje?
kweli kwambie, polisi wapeleke kwa
Kabisa, these people are okay, maaskari wenyewe instead of fighting for us, sisi wanatulinda, they are the same same people that are wanatupora. Ni vibaya kabisa. Ni vibaya, ni vibaya. Okay, sawa pamoja. Okay. Shida ni problem.
Na mimi naenda kutembelea mama mboga na kuna swipe hakuna kadi ya bank kuswipe. Mama mboga mimi kwa tu mashine ya kuswipe. Huyu pastor anataka kuletea. Naye pastor naye alipatia hata shamba hii ya wanajeshi hapa kando. Sasa anataka kumuongeza 100 million zingine yenye hatujui itafanya nini, hata kama ni ujenzi.
Sisi anaitisha harambee, hata sisi kama mahustlers kidogo kidogo tukitaka kuchangia pastor sasa jenge nyumba mzuri ya Mungu tunatoa harambee, lakini sisi president mtu mmoja ndiye apatie yeye pesa yote. Huku ukiangalia watoto wa school fee imepanda juu, hawezi ongelelea school fee ikuwe free education venye Kibaki alifanya. Mimi nikiangalia hao viongozi tangu waanze kuongoza Kenya, mimi hakuna mtu mzuri kama Kibaki. Juu Kibaki ndiye aliangia pale, hakukuwa na maneno mingi hii kando kando ya Kasongo analeta. Kibaki alisema free education ikuwe. Mimi mwenyewe nilisoma hiyo free education ya Kibaki, nikaona mahali ilinifikisha. Juu venye tu sasa sikuwa na uwezo ya kuendelea mbele, ndio maana nilifikia hapo mahali nilifikia, nikakuja hapa jua kali. Hapa jua kali tu wakati niliingia, nikapatana na huyu Kasongo mwenzangu, akatuahidi. Mimi nilianza na kufuga kuku. Sasa jamaa amefuga kuku, akiuza kuku, alifika mahali anataka kuuza tena airport. Akawachana na airport, sasa anataka kukuwa na washirika, ati anawasupport, anawapea milioni 20, mara anawaahidi tena anataka kuongeza tena milioni zingine 100. Na hapa unakuta kwa orphanage, hawezi enda kwa orphanage atoe hata sufuria mbili na unga tu bundles mbili ili hao mayatima wapate chakula. Hapa ukikuja, nasikia hii kanisa, ukikuja kama uko na shilingi 10 huwezi toa sadaka. Sadaka inaanzia shilingi 500 kwenda mbele.
Hiyo ulijulia wapi?
Hiyo nilijulia hapa nikifanya utafiti yangu kama mimi Kasongo, nilifanya utafiti yangu nikajulia hapa kanisa sadaka inaanzia shilingi 500. Hiyo ni chini kabisa. Kumaanisha hustler mwenye ako na shilingi 10 hawezi kuwa mshirika hapa. Hii kanisa sasa imekuwa tu yenye wamejiweza ndio watashirikiana hapa. Mimi nataka nikemee hiyo kabisa. Nataka sasa Kasongo angalie vizuri. Walishashikana na baba. Baba akisanguka huko AU, anarudi hapa alisema even if you lose a seat in AU, you have a place to call home. The place to call home wali kidogo kidogo sasa hivi wameshikana mikono, wamegawa nusu mkate. Sisi kama mahustlers wenye alituambia tutoke nje na sufuria tukiandamana na yeye, wengi wetu vijana walikufa kwa maandamano hii ya Raila. Hakuna, mimi siku moja nimeona Raila ameenda kwa mazishi ya kijana mmoja, wale walikufa kwa barabara wakiandamana, ndiye apate hii nusu mkate amepata sahihi. Yeye amekuwa akitafuta yake peke yake. Ikifika kiwango amefinywa kwa ukuta, anataka sisi tujitokeze tumsaidie. Tukimsaidia maneno yake sikike, anajificha huku nyuma ya mlango, anatafuta yake peke yake. Akipata anakaa amenyamaza, amekaa kimya. Sasa hii wengine watu wa media nimeona wanaharasiwa vibaya sana. Kuna kitu, kwani kuna mtu amezaleta furugu tangu hii ibada ikue? Si walitangaza tu na kuna mtu ameleta furugu. Mbona wanataka kudhulumu wa Kenya kama jambazi? Sisi if wangetupea chance tukuje tuongee na huyu pastor hapa, tumlete pastor. Wenyewe umepewa pesa mingi sana hapa, milioni 20. Tangu lini umetembea hata kwa hospitali ukakuta wagonjwa wamelazwa kwa hospitali wameshindwa kulipa bili, ukatoa tu hata shilingi 100,000 useme nimelipia huyu na huyu? Juu pesa, hata kama Mungu anasema ya sadaka ikitolewa isaidie wenye wajiwezi. Na mbona wenye wanajiweza tu ndio wanaongezewa? Ha? Mimi sijafurahia zaidi, sijafurahia kabisa.
Na sasa juu tuliona jana, tuliona kuna youth jana wanasema wao ni youth wa ODM na wa UDA wameshikana sasa, wao wana support hiyo handshake ya baba na Ruto, na kwa hivyo ni kumaanisha ni kama nyinyi wote mpaka wenye walikuwa kwa baba sasa wamefuata hiyo, na wenye walikuwa kwa Ruto sasa wanakubaliana na mambo yote Ruto wanafanya, na sasa mambo itakuwa sawa.
Of which mimi nakwambia aje, wakisema wakiungana hivyo, hiyo ni wenye wachache wanafaidika hapo. The rest of us yenye hatujapata faida yoyote. Umejua mimi siwezi fuata mtu na hakuna faida ninapata. Hata kwa msemo wanasema fuata nyuki ule nini. Na sasa utafuata mtu, ukifika huko unapigwa na tear gas, ukifika pale unapigwa na bonza, unapigwa kifua. Ati wewe songa huku juu wameangalia venye umejivaa, wameangalia venye una uwezo. Inafaa hii kitu mimi nilikuwa naonelea aje. Wakati vitu zilikuwa vibaya vibaya, Raila nataka pate support kwa wananchi, alikuwa analeta public participation, ama ilikuwa hivyo? Silikuwa nataka public participation, asikie maoni ya wananchi, wananchi wanasema aje. Mbona wakati alikuwa anaenda KICC wanaenda kukutana na Kasongo huyu mwenzangu, hakuitisha public participation?
Aliitisha, tuliona akizunguka hivi akasema anachukua maoni.
Hakuna, mimi sikulisikia kitu hiyo. Sasa mimi nataka aje, si alishashika mkono, si mbaya, si ndio? Aanze kutembea moja kwa moja kwa hizi kaunti zote.
Akitangaza venye anataka kuinua sasa Asla, na yeye venye anaitisha watu wa Azimio 6000 kwa kila mwezi wenye wajiwezi. Hiyo 6000 aweke manani ifike pale kwa hiyo nini ya UDA pia waunganishe hiyo 6000 ifikie sisi. La sivyo kama kuna hiyo 6000 na alikuwa anasema bado tutarudi kwa barabara. Juu hatuwezi chezwa hivyo, sisi tumechezwa ya kutosha. Raila akitaka shike huyu jamaa Kasongo mkono vizuri, aseme ile 6000 ikuje kwa mifuko ya wananchi,